KTN.
Nam, tusalie katika siasa mtazamaji. Muungano wa upinzani unamtaka seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na viongozi wenzake kuungana nao ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anahudumu kwa muhula mmoja pekee. Wakizungumza katika eneo la Embakasi, viongozi wanasema kwamba mrengo wa ODM walinda mwananchi wa Edwin Sifuna na Babu Owino ndio watakaofanya kazi nao, kwa kilaani vikali hatua ya polisi kutumia nguvu na vitoza machozi kuvuruga mikutano yao. Mwanahabari wetu Haman Kamarike alihudhuria mkutano huo na hii hapa taarifa yake kwa kina.
Nililinda mtihani na haikuibiwa. We utaiba kura zetu.
Muungano wa upinzani ukiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Geoffrey Gachagua, Fred Okengo Matiang'i, Martha Wangari Karua, Eugene Wamalwa na wengine umemtaka katibu mkuu wa ODM Edwin Watenya Sifuna kuungana nao katika azima yao ya kumng'oa madarakani Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tumekubaliana.
Wakizungumza katika eneo la Embakasi baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Utawala, viongozi hao wametaja upande wa Sifuna na wenzake akiwemo Babu Owino, Godfrey Osotsi, James Orengo na wengine kama nguzo kuu katika kukomboa taifa.
Leo tuambie kina Babu na kina Sifuna ya kwamba huwa unatoka kaskazini ama kusini ama mashariki, sisi sote ni one. Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna, tuambie muje mtembee, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo one.
Nataka Kasongo akienda nyumbani, Sakaja wafuatane pamoja, waende Sugoi.
Viongozi hao pia wameonya vikali dhidi ya matumizi ya vitoa machozi katika mikutano ya Linda Mwananchi na hata mikutano ya miungano wa upinzani, wakisema polisi wanatumiwa vibaya.
Wanapeana nguni moja, anapatiwa tear gas, anakuja analipua tear gas katikati yetu. Tukiona hiyo tumejua tunabeba mablanketi.
Uhai wako ulindwe na zile bunduki tumenunua za kulinda uhai wako na si za kukuua.
When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing.
Wamesema watakubaliana na kuteua kiongozi mmoja kati yao ambaye atapeperusha bendera ya upinzani atakayemenyana na Rais William Ruto.
Tuko tayari kunyorosha nchi yetu kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu kazi imewashinda, ama namna gani?
Viongozi hao wameapa kwamba hawatakoma kushinikiza kung'atuliwa kwa Rais William Ruto madarakani, huku wakilaumu serikali yake kwa kukosa kuimarisha elimu na mauaji ya vijana wa Gen Z.
Huyu Ruto na wenzake wamepiga kamnara nchi ya Kenya, wameleta hata hali ya kutoelewana na nchi jirani kama vile nchi ya Sudan, nchi ya South Sudan.
Tukipata serikali turejeshe masomo ya bure ya primary school ambayo tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Tunataka tukipata serikali masomo ya day secondary school ikuwe bila malipo.
Viongozi hao wanaanza rasmi mikutano yao ya kisiasa katika eneo la Kisii na Nyanza kuanzia Jumatatu hadi Jumatano, lengo lao likiwa ni kuomba kuungwa mkono katika azma yao ya kuunda serikali mwaka ujao. Haman Kamariki, KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Rais William Ruto aliungana na waumini wa kanisa la JC.